J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Chaguo lako kwenye mechi ya dabi, unadhani striker ambaye atakuwa tegemezi kwa upande wako kati ya Musonda, Konkoni na Clement Mzize, nani ambaye ungependa kocha aende akaanze naye na aonyeshe uwezo katika dabi yake ya Kariakoo?
Msonda kashacheza na Simba. Huyo Clement Mzize ashacheza. Nataka wote niwaweke juu. Mzize acheze ndani na Msonda naye aingie ndani. Kipindi cha pili nishampiga mbili. Inabidi mmoja nimtoe nimuingize Konkoni. Konkoni anakuja kuwapiga la tatu. Utaniona mchawi lakini sio mchawi. Ndio huo ratiba. Na nimelala nimeota Simba namfunga.
Hafizi Konkoni huyu ambaye watu wanambeza, unaona anaenda kupata goli kwenye dabi ya Kariakoo, dabi ambayo tunaweza kusema sasa hivi moja katika dabi ambayo inapata umaarufu Afrika, sasa inakuja kwa kasi.
Ni kweli mchezaji mzuri, ana experience, anakaa na mpira, anakata na watu watatu anawazuia, anatoa pasi kwa uhakika. Ndio nimekuambia goli la tatu yeye ndo anaenda kuwafunga. Halafu hawatuamini.
Unaona nafasi ya Skudu Makudubela kwenye dabi ya Kariakoo,
Nishashinda tatu dakika 80 namuingiza yeye ili akamkele yule namba 3, namba 2 anakutana na nani huku?
atakutana na Shomari Kapombe.
Basi ndo ataenda yule si mzee. Kwa hiyo lazima alitoe jasho la uzee. Dakika 80 nitamuingiza ili akatoe laza. Yule ni mchezaji wa laza. Tushampiga Simba tatu, ataingizwa yule, ikabidi akawaburudishe.
Ukiweka Skudu Makudubela kuingizia Esomba Onana.
Yule sio mchezaji, yule mwimbaji nani, mwimba bolingo. Kwa kweli kabisa pale watani wamepigwa. Tuongee tu kweli. Pale watani wamepigwa. Yule dogo yule mwimba bolingo. Yule ilibidi aungane tu na Christian Bella wapige show. Au pale pale ilibidi wampe kazi ya kutunga nyimbo za Simba zinaimbwaje ili wampe kazi hiyo. Lakini kwa pale wamepigwa watani. Tuongee tu, tuache ushabiki. Kuna usajili wamefanya Simba, sio usajili wa kweli. Uwezo ukaniambia una bilioni 5 afu kaenda kumsajili Onana. Uwezo ukaniambia una bilioni 5 naenda kumsajili Ayubu. Uwezo ukaniambia una bilioni 5 naenda kumsajili yule Kramo. Kramo hajacheza hata mechi moja. Hela imeenda wapi? Kwa hiyo watani pale ndio timu kusajili ni bahati, unabahatisha. Lakini yule Kramo anatoka kwao ni majeruhi. Dokta wa kule na maana na dokta huko aliungana wale pesa. Kwa sababu mchezaji haingii mpaka apimwe vipimo. Alipimwa vipimo na maana dokta wa Simba amebabaisha. Dokta wa timu alotoka naye amebabaisha. Yupo wapi sasa hivi Kramo? Hayupo. Kwa hivyo ile bilioni 5 imesaidia nini?
Katika usajili ambao wamefanya Simba Sports Club, unadhani wapi ambapo unasema hapa kweli Simba walifanya usajili wakawini? Ni wachezaji wapi?
Hawajawini, bali wamebahatisha, ni mmoja tu na anawasaidia. Yule beki yule mwenye vilasta yule.
Shefondo Malone.
Yule at least kidogo anawasaidia. Sio kama wamechukua beki haswa kisiki kama walivyomleta Onyango kipindi kile, no. Simba bado hajapata beki kama Onyango alipokuwa katika ubora wake. Bado wamemkosea tu kwa kumwambia bwana sijui nini, lakini Onyango aliwasaidia. Miaka 4 Onyango anapiga kazi. Kwa hiyo sio kama ule usajili waliofanya wa kutisha, hapana. Bado
Ngoma uone kama wamepata mtu Fabrice Luamba Ngoma?
ngoma ile ya kawaida sana. Tena ile ngoma ilikopo kama tuseme ni ngoma ya kizamani wanaita wazee sugu. Na maana ni kubwa ili wamba ikawa kubwa, lakini kumbe ukiipiga inalia kidogo yani. Lakini ngoma yake kubwa sana. Lakini ukiipiga inalia kidogo. Kwa hiyo usajili waliofanya ni bilioni 5 ni mmoja tu. Huyo huyo beki. Okay.
Watani zako lakini pia wanakwambia hata wewe kuna usajili umeufanya umekataa. Ukianza kwa Skudu Makudubela anasema umekataa, Fizi Konkoni umekataa, Gift Fred usajili pia umekataa, Ngushi Umembakisha kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Hapo nilikuwa napasubiri mwandishi. Kweli Ngushi atupishe. Atupishe. Bado tunaye. Yule sasa tumemchukua kwa sababu aje kuwapa show. Tushashinda. Aje kuwapa show. Lakini kwa wachezaji hao wanaosema kama Ngushi ni kweli hamna anachofanya. Naona? Na huyo Gift kwa kweli timu ni kubwa. Timu ni kubwa. Kumvua namba kwanza anacheza ni ngumu. Namba anacheza ni ngumu. Kuna mabeki pale wa kiwango. Yupo Jobu, yupo Banka, yupo Manyeto, yupo Yao, yupo Lomalisa. Kwa hiyo hao mabeki wote ni ukuta Yanga ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuja kuchukua namba, kumvua mtu pale namba ni ngumu. Sio kama upande wa pili. Upande wa pili namba wao wanapiana tu misumari, yani mtu ajui namna anachocheza, lakini mtu anapewa msumari anang'aye hivi kweli. Hivi kweli mpaka sasa hivi Boko kucheza. We kama we mwandishi, timu inataka ushindi, timu ya bilioni 5, Boko kucheza.
Inategemea na mechi yenyewe mnaenda kufanya nini, kwa sababu ukiangalia mechi kama za Waarabu, Robertinho anakuambia mmempanga kwa sababu Boko ni giant mrefu. Mipira ya vichwa atakuwa anaokoa yeye pia anakuja kusaidia.
Kwa hivyo basi acheze nafasi ya beki sasa, sio tena mfungaji.
Pia watatumia cross.
Hamna anachofanya. Boko inabidi apishe watoto. Unajua Simba, tuongee tu ukweli, Simba itakuja kupata tabu mbele kwa wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo inabidi sasa hivi aje tengeneze timu. Yanga kama unakumbuka tulivunja timu wachezaji karibuni 9. Tukajitafuta, sasa hivi tumekaa. Yanga tumesajili watoto. Na sasa hivi mpira unachezwa na watoto. Mzee hawezi kukimbia. Dakika 90 zote lazima achemke. Mkane utamfananisha na Saido? Au Mkane utamfananisha na Boko? Arsenal imepata shida ndani ya miaka 3 kulikopo na wazee. Arsenal sasa hivi hawapo. Watoto wadogo. Mpira sasa hivi watoto wakubwa wakae pembeni. Lakini kila leo kikaa Boko. Simba ya kesho kutwa lazima ipate shida. Boko hawezi kuperform vile au Kapombe hawezi kuperform vile.
Kwa unavyoiona Simba, umetazama kwenye mechi zake, unataka ushindi. Kikosi gani leo hii hapo kwa unavyoiona Simba, kikosi chako cha Dar es Salaam Young Africans, nipangie kipi ambacho unaona wewe kinaenda kumwini Simba mapema?
Kikosi changu kinachomwini mapema. Golini kama kawaida Diarra. Namba 3 Lomalisa. Namba 2 Yao. Namba 4 atacheza Jobu. Namba 5 atacheza Mwamnyeto. Namba 6 atacheza Aucho. Wengine wanajuana namba zao. Aziz Ki atacheza namba 10.
Na mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki.
Washabiki tuende kwa wingi. Mtani namfunga goli 3.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.